Tukio lingine la kikatili limetokea huko mtaa wa Shunu, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 2 amelazwa katika hospitali ya manispaa ya Kahama baada ya kufanyiwa ukatili na baba yake wa kambo aliyefahamika kwa jina la Simoni Hamisi kwa kumuunguza na maji ya moto baada ya kufika nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku akiwa amelewa. Mama wa mtoto huyo aliyejitambulisha kwa jina la Elizabeth Matias, huyu hapa anasimulia mkasa huo.
Jina langu mimi ni Elizabeth Matias, nimezaliwa Mwanza, kwa sasa naishi Kahama Shunu. Jana mida ya saa 2 usiku mume wangu alikuja akiwa amelewa. Baada ya kufika amelewa, nikamfahamisha mlango, nikamfungulia. Baada ya kumfungulia akaingia, akaurudisha ule mlango. Baada ya kurudisha ule mlango akaanza kutukana matusi. Akatukana vile matusi, mimi nikawa nimekaa kimya namsikiliza. Akatukana, akatukana, akatukana. Hatimaye nikamuuliza, hivi unachokifanya wewe ni sawa? Akaniuliza tena mimi, unaniuliza mimi ninachokifanya ni sawa? Unaniuliza? Unaniuliza mimi ninachokifanya ni sawa? Nikamwambia yeye, nakuuliza wewe kwa nini unafanya hivyo lakini? Akanyanyuka kwa hasira. Nilikuwa nimeweka maji, nilikuwa nimewasha jiko, nimeweka maji ya kuoga, yalikuwa yameshachemka. Na huyu mtoto ndio nilikuwa nimeshamaliza kumuogesha, nimempaka mafuta, nimemfunga kitenge, nimeweka amesimama pale. Unaona? Aliponyanyuka sasa yeye akanyanyuka kwa hasira akalipiga teke lile jiko la maji. Baada ya kulipiga teke lile jiko, maji yakawa, sufuria la maji likawa limeinama. Mtoto baada ya kuona baba amepiga teke lile jiko, akaweweseka na yeye akamchukua akampiga teke mtoto akasukumiwa kwenye sufuria la maji. Kwa mtoto akawa ameokoa. Mimi mtoto nikamchukua haraka haraka nikatoka naye nje. Naomba nilipotoka naye tu nje mtoto akafunga na mlango. Nikamwambia fungua mlango, mtoto ameungua, hakutaka kunielewa. Nikawa nimemchukua mtoto nimeenda naye kwa balozi wa mtaa, sikumkuta. Nikaenda kwa mama mwingine na yeye pale anahusika na kitengo kwenye Nzega. Ndio akawa amenipokea yule mama, akawa amempigia simu ya balozi alipokuwa, akawa amekuja, akapiga na simu polisi. Tukawa tumeenda, tukawa tunaomba twende, tukamgongea afungue. Kumgongea, kumgongea kutaka kufungua. Tumemgongea, tumemgongea kutaka kufungua. Unaona, mpaka watu pale wakawa wamejaa. Baadaye baba mwenye nyumba sasa akaambiwa sasa tubomoe mlango. Balozi akasema hapana, tumsubiri mwenye nyumba aje. Alipokuja akampigia simu baba mwenye nyumba, akaja. Akamgongea na yeye sana. Akagonga, kutaka kufungua, akagonga, akawa amefungua. Baada ya kufungua sasa ndo akaambia unaona mtoto ulivyomuunguza? Akasema mimi mwanangu kabisa nimemuunguza mwanangu. Hamna kabisa mwanangu kweli ameungua, basi niacheni nimpeleke hospitali. Nikamwambia umeshachelewa. Nimekugongea muda mrefu sana lakini hukutaka kusikia. Sasa hivi angalia mtoto alivyoungua. Ndio akawa amemchukua tukaenda naye mpaka kituo cha polisi pale. Nikawa nimeandikiwa PEP3, ndio nikawa nimekuja hapa. Kwa hiyo nimefika hapa. Hela niliyokuwa nayo ilikuwa tu hela kidogo, 30,000. Wakaniambia ninunue dawa na nini. Nikawa nimenunua hizo dawa, nyingine ya kumchoma. Katika hiyo hela 30,000 ikawa hela sasa ikawa imeisha. Asubuhi naandikiwa dawa za kununua, nikamwambia mimi pale sina hela. Nikamwambia sina hela, akaniambia nenda ustawi wa jamii hapo. Ndio nikawa nimeenda pale. Sasa kwenda pale na penyewe huduma niliopewa ni mtoto tu amesafishwa tu hivyo na maji na kuwekewa hii nani. Hamna dawa aliochomwa tena baada ya hapo mpaka sasa hivi. Ndio yupo.
Tuambie sasa, huyu mtoto ni wa baba mmoja au
Hapana, huyu mtoto sio wa baba huyu. Ni yani tuseme ni babake wa kambo.
Ni babake wa kambo?
Jina naitwa nani?
Unamfahamu majina yake?
Baba yake mtaje majina mawili baba wako.
Eneo anaitwa nani majina yake yote mawili yani?
Simoni Hamisi.
Sasa pengine sasa kufuatia hili tukio sasa unaiambiaje serikali?
Mimi cha kuambia tu serikali kwa kweli inisaidie tu huyu mtoto atoke kwenye hii hali. Basi apone tu, atoke kwenye hii hali. Hayo mambo mengine ya kula na nini, nitafanya utaratibu mwingine, nipate mawasiliano ya nyumbani hata kwa mama atanisaidia, ila tu kwa sasa hivi nachoomba huyu mtoto tu afanyiwe matibabu vizuri apone.
Hawa wote na huyo mwingine naye sio mtoto wake au
Huyu ni mtoto wake.
Sasa tabia hizi za kumtenga mtoto wako zilikuwa ni mara kwa mara au ndio mara ya kwanza?
Ndio mara yani hajawahi kumtenga wala nani hiyo jana, yani sijawahi kuona kama hivi amemtenga wala ni like, yani kutoka mwanzo alikuwa anaweka tu kama vitu anamletea vizuri kama kawaida tu. Sasa jana sijui ilikuwaje mpaka akafanya hicho kitendo cha vile. Siwezi, labda kama ameshapania toka muda mrefu, huwezi ukajua ndani ya moyo wa mtu. Anaweza akawa analeta vile vitu, kumbe mtu anaumia pasipo kujua. Mtu anamuonyesha upendo kama kawaida, lakini nashindwa kuelewa sasa. Lakini vitu vingi kwa naona anakaa naye vizuri, hata kama akishinda nyumbani anacheka naye vizuri, anaongea naye vizuri.
Pengine uliwahi kuwa na ugomvi naye siku za nyuma?
Kipindi cha nyuma ishaikuwa na ugomvi naye mpaka ikafikishana mpaka kwa mwenyekiti wa kwa balozi mpaka kwa mtendaji. Mtendaji akawa amemshauri kwamba kama unakunywa pombe zinakufanya hivyo uache. Akasema nimeziacha sijui nini na nini. Kama sasa mimi nimeacha pombe, hata mimi naona kweli nimefanya imenishinda, lakini sasa hajaacha, amekunywa ndio ikatokea kama hivi.
Kwa maana hiyo kumbe vitendo hivyo anavifanya akiwa amelewa.
Ehe.
Na amekuwa akinywa pombe mara kwa mara au?
Sio kwa mara kwa mara, anaweza akanywa kwa mfano, anaweza akafuruza siku mbili, siku yani anaweza akaanza kufanya kidogo, akaja yuko amekunywa kawaida. Na siku ya pili anaweza akaja tena amekunywa, siku ya tatu anaweza akaja amelewa zaidi. Unaona? Sio kusema kwamba anafululiza, yani yeye ni wa mwanzo mwisho ni pombe tu, hapana. Ifikia hatua anatulia hata mwezi mzima hanywi. Ila tu akianza kuzini ndio inatokea shida.
Tufahamishe majina ya mtoto aliye anaitwa nani na
Mtoto anaitwa Mwanne.
Mwanne na umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 8.
Mwanne nani? Mwanne jina la pili. Mwanne Mwanne
Mwanne Hamisi basi.
ana miaka 8. Tumemaliza sasa. Ngoja tuone utaratibu.
Sasa hebu tuambie sasa pengine toka amekuja hospitali na hali ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje?
Toka tumekuja, kwa sababu jana alikuja alikuwa bado hajachubuka sana kwa hivi. Sasa katika hiyo tumelazwa, asubuhi ndo ameamka amevimba.
Ile ngozi imeumuka.
Ngozi imeumuka. Sasa baada ya kusafishiwa sasa hivi fanya hivi. Ndio naona kama hivi. Yaani hapa imewekwa tu yenyewe hii bandage yenyewe peke yake, hamna dawa nyingine tofauti zaidi na hii basi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga Janet Magomi akizungumza na Kahama TV kwa njia ya simu yake ya kiganjani amesema kuwa tukio hilo halijafika mezani kwake licha ya afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Kahama Abu Nuru kukiri kuwepo kwa tukio hilo, lakini hakuwa tayari kulitolea ufafanuzi zaidi kwa madai kuwa yeye siyo msemaji wa halmashauri hiyo. Nikiripoti matukio kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.